Wagwan folks, karibu to this amazing podcast. Hii ni podcast yenye tutakuwa tuna host the youth. Tunataka kusikia tu sauti ya the youth, eh? The youth man manze, the struggle, the hustle mnapitia kwa hii economy. Yaani bora tu ni sauti ya youth inasikika. Na kuanzia leo hii, the pleasure is all mine kuinvite one of the best musicians, artists in the 254. Tutampea opportunity ajiintroduce, atuambie yeye ni nani, ameanza safari yake aje, atuambie tu basically yeye kwanza ni nani. Shukran G manze, tuambie we ni nani hapa manze, ulianza hii safari aje?
Wagwan kwanza, narudisha shukran kwenyu nyinyi RCM Media kwa kunihost siku ya leo. Kwa majina najulikana kama vile my original names ni Rodrick Shikokoti, lakini kwa mtandao wananijua kama vile Rodi Boy, 037 official, Omusani ama Msahulu.
Rodi Boy.
Yeah.
Ati msa?
Msahuru, mzee, mzee mkongwe.
Mkongwe.
Ndio hiyo hiyo.
Okay, ni sawa sawa manze, it's a pleasure. Kwanza mimi pia nasema asante kwa ku pull up kwa show yetu manze.
Shukran.
I know ulikuwa busy but ukaabandon your activities ukasema ukuje uongee na the Kenyan youth manze hapo nje, si ndio?
Ndio hiyo.
So tukianza, hebu tuambie wewe, umesema unajiita Rodi Boy. Rodi Boy behind the mics, behind the microphone, behind the cameras, we ni nani?
Okay, behind the microphone, behind the camera, Rodi Boy ni msanii upcoming hapa 254, na mziki wangu napiga genre inajiita Afrofusion. Ni combination moja safi ya bongo music, dancehall, rhythm ama piano any. So nafanya Afrofusion kama official genre. Yeah.
Okay, mbona tu dwell on that? Mbona unajua most Kenyan youths naona the upcoming musicians naona tu wako tu kwa zile za gengeton, you know? Ehe.
Okay,
Mbona uliamua tu center on that?
nilichagua hii path manake ukisema ufanye kitu yenye mtu anafanya inakuwa ukikuja kujulikana inakuwa oh, ulifanya kitu yenye ilikuwepo. Ndio hiyo.
Kabisa kabisa, unique eh?
Yeah, so siwezi sema sipigi mziki mwingine, like nimeventure into it kwa bongo peke yake, but niko versatile.
Yeah.
Of course, of late nimeachia dancehall yangu moja iko hapo YouTube, nimefanya rumba, nimefanya mapiano. Yeah, na hadi nini, hadi genge tu nimeangusha nikianza anza. Yeah.
Napenda hiyo. Unajua sisi kama mayouth man tunajuanga, tumekaa tukijua that rumba ni ya wale wazee.
Ni wazee. Ndio hiyo, ndio hiyo.
But tukiona youth man kama unachapa rumba tunataka kujiuliza mengi, maswali mingi sana kabisa.
Yeah.
So na pia unajua hii passion ya music sio kitu inakujanga tu hivi, unaona?
Yeah.
So wewe ulijuaje uko na passion? Lini ulijuaje mi kama Rodi B Boy manze niko na passion ya music?
Kwanza naweza sema nimezaliwa kwa familia ya wanamuziki. Tukaanzia kwa kina mamangu, tukikuja kwa kina mzae. First kwa kina mamangu, the late my grandma Miss Esther Ayuma alikuwa na mwimbaji kwa kanisa, alikuwa official mwimbaji wa kwaya Malinya.
Okay.
Tukikuja kwa kina mzae, my grandfather used to sing. Hiyo familia yote imebeba wale wasio kutumbuiza kijiji, kama kuna form, like kama kuna usherehe, kuna watu wanapiga gitaa. Nimetoka kwa hiyo familia.
Okay.
Mimi mwenyewe nimekuja kujua nina hii kitu wakati ambapo nikiwa class 4. Nilikuwa natamani sana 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 niwe naimba, like ile kuna kale kamvuto fulani kalikuwa kananijia.
Okay.
Yeah, so nikiwa class 4 pale, tulikuwa na kakiriu, tunachukua na marafiki hivyo, tunajieka kwa makundi. Siku yenye mapero wanakuja hivyo shule, tunatumbuiza, tunalipwa.
Oh, ile ilikuwa unasema for example ile wamekuja hizi ma praise giving days, mnaenda, I remember those days manze.
Hizo sasa. Sasa mimi I used to be one of the crews pale.
Okay.
Nimekuja hapo hivyo. Mi I used to kuwa drummist. Nilikuwa nacheza hiyo shit, kuimba pia I used kutunga tu nyimbo.
Hey.
But sasa nilipofikia class 7, naweza sema mzazi alichukulia ni kama ni mchezo, akaniambia shuleni.
Yeah. Unajua at first unaichukulianga kama mzaha until waione ni kitu serious.
Yeah. Yeah, akaniambia shuleni hujaenda kucheza, shuleni umeenda kusoma. So nilipatia break. Hadi hapo nikamaliza class 8, nikapita, nikajoin secondary yangu. Sasa ikakuja sasa wakati ambapo niko secondary tumepatana Marafiki regional, like Kenya nzima, kuna wa kutoka coast, kuna wawapi. Alafu sasa kila mtu anajaribu kushare experience. We used to have this crew, kina Juma Maju, mazee, big up tu sana. Sasa hao ndio walikuwa wasanii tajika, wanajulikana, kina Kapul hizo enzi pale Shikoho at Mila. Yeah. So our principal came up with an idea. Since mimi sijaiona cultural day, wallahi bilahi, toka nianze kusoma, tokea nikiwa ushago, mi husikianga tu cultural day.
Ah, aje. Ah, inazo hizo ilikuwanga back then, au kuona aje?
Yeah, zilikuwa sasa unajua huko ni ushago. Okay, shagi huko ndani Kakamega huko chini.
Yeah, naelewa, ndani ndani, ehe. Hizi vitu zilikuwa inafanyia tu labda kwa hizi ziko tao tao.
Hizi shule tao tao unasikia kama Msingu wamehold.
Yeah. Ehe.
Since we used to be an ili yetu ilikuwanga extra county school, but sijui principal ali come up alinisaidia sana, Mr. Matthews Magieso, penye huko mazee, big up tu sana. Nakupatia flowers zako jo.
Sema give Caesar what belongs to Caesar.
Aliintroduce bana mazee, big up tu sana. Aliintroduce cultural day. Mimi nikaona cultural, kuna wasanii wameshajipanga hapo, akina Kapula, akina walikuwa wengi. Sasa mimi juu hii kitu nilikuwa naogopa, hapo ndio nilitolewa uoga. Nikatafuta mwalimu alikuwa in charge, alikuwanga Mr. Tony Salamba. Nikamwambia, "Oye mwalimu, mazee, mimi niko na memory card hapa, niko na beat." Si walai tuka place hata kama naweza curtain raise. Hiyo sherehe ilikuwa inaendelea kuisha, so ilikuwa hii time ya modeling. Sasa unajua mamodel wameenda wanajipanga ndio wanakaa. Ai, sasa hiyo platform ibaki bure.
Imebaki bure.
Nikasikia oe aliniita mrefu mrefu and your crew come.
Ehe. Eh.
Nikaenda hapo mbele na Tito KE.
Aha.
Alikuanga Tito. Well, tulikuwa ka crew sasa, si okay, sisi tulikuwa crew ya ushago. Sasa crew ya Nairobi isha perform, imeingia ingia.
Aha. Isha perform, so ni ile ya Gishagi sasa.
Like, tunaingia tu hapo na Kiswahili yetu hadi tunashema, mtu wangu. Yeah, hatukuwa tunajua kuongea Sheng hizo enzi.
Eh? Aha, naelewa.
Unajaribu kufit kwa kiatu yao, lakini vijana wamekama hapo mbele wanakaa wasanii.
Inakuwa ngumu. Sasa wasichana pia wanataka wasichana.
Toja zenyewe wasichana wametekwa, man. Yo, akina Maju, alafu wamevaa design fulani, yani kiunisa.
Eh? Aha. Ehe, manze.
Wewe pale man, toka tu pale, hata kiatu yenyewe ni shida,
Umetoka tu manze hapo the nearby village. Ai, noma sana, noma sana.
uniform yenyewe man. Lakini bana, lakini nikaingia nikaitwa.
Imeraruka raruka. Ai, gone are the days.
Sasa wasi wanashtuka, rada, huyu boys si anasomanga, inakuwaje leo anakuja hapa?
Eh? But napenda umesema ati ulitolewa uoga, meaning unajua kuna yule msanii anasema ati, "Oh, mi niko na kipaji lakini naogopa."
I used Ndio hiyo.
Kumaanisha kuna hiyo stage ya kuogopa, lazima utolewe uoga.
Kuna hiyo stage ya kuogopa. Sasa wacha ni share hii experience.
Aha.
Sasa after nimenini, nimeingia hapo stage na nilikuwa nishapena already nini, beat pale.
Aha. Beat. Aha.
Si mimi nikafika hapo hivyo. Kitu kwanza nilisema tu yeah, crowd washa nini, mbogi ni huyo.
Mbogi shasema basi ni huyu. Aha.
Alafu pia hadi mode wangu fulani alikuwa ananifunza pale English, anashtuka, huyu kijana wake rada.
Aha.
Nikaperform, niliperform ngoma ingine. Okay, sikuwa naelewa, nilikuwa ushago. So nimeperform hapo hivyo, niko mashada, kumbe sijui shada ni bangi.
Hujui shada nini? Wewe unasikia tu kwa TV.
Niko tu pale niko mashada.
Aha. Ati zimeriate tu.
Wase wanafurahi, backbencher kule nyuma. Nasema hiyo sasa.
Hiyo ndio inabamba.
After hapo nikaanza kuitwa mashada. Hatukuwa nini, hatukuwa okay, nili win crowd but hatukuwa awarded cause mashada na tulikuwa shule kidogo.
Ya, naelewa hiyo message hiyo.
Hiyo message haiko nini.
Ya, aha.
Lakini walinikubali. Sasa after hapo nikaanza kuitwa mashada, nikafanya exam yangu pale. After nimemaliza sasa nikakuwa free. Nikapatana na boys anajiita Kovi, Kovi Levi.
Aha. Ni musician pia ama?
Ni musician mkali sana.
Aha. Okay.
Akanionyesha jinsi tunachora lines hapa na pale. Mara ya kwanza ilikuwa ngumu sana kuandika. Lakini nilikuja hivyo hivyo pole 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 pole. Studio ya kwanza tukaingia. Na tulianza kama crew, kama Saika Band, though unfortunately hatukuwa successful.
Aha.
Lakini sasa nikatoka hapo sasa nikasema nafanya shughuli kimimi.
Kumaanisha ngoma zako ni wewe mwenyewe unajitungia, unajiandikia beats, ama kuna crew, ama kuna manager mahali ama?
Okay, manager nimepata juzi, manager ni Rayo Ray pale ndio manager wangu officially.
Aha. Aha. Ah. Juu nimeona ame comment hapa anasema, "Big up that's," na anaongea hapo hivyo.
Anaongea.
Aha.
Big up tu sana, huyo ni manager wangu Rayo Ray. Kuna hiyo crew bado. Ni, okay, niko okay, mimi Rodi Boy mtu anaweza niona ni mimi kama binafsi, like niko solo.
Okay.
Walakini kuna wanasemanga
Kuna watu nyuma yako.
sijui ni aje. Sijui kilicho ukiona vielea jua vimeundwa.
Jua vimeumbwa.
So nyuma yangu niko na crew wase supportive sana.
Aha. Aha.
Pale mbogi ya vijana wa Vihiga wamenishikilia mkono. Tukuje my fans, my top fans, anajiita Sylvester pale Sulu mazee, big up tu sana. Yani ni wengi, kuna kina Brila, watu wengi sana, mbogi ya Malinya yote. Tukuje mbogi ya Eregi kwetu yote, Kakamega West, East, constituency yangu bado wananirank. Ni wengi sana.
Napenda venye unapeana flowers kwa your people manze. Unajua sio wasanii wengi wanataka kujieka like ni mimi tu kivyangu, ni mimi tu nimeamka kisolo.
Yeah.
But naona venye unapeana flowers manze.
Aya, zizi. Hey, mazee, nikisema nipeane flower solo nitakuwa najidanganya.
Enyewe ni mtrue. Ehe. Ai, uongo hiyo.
Niko na mbogi hadi TikTok wananifuatilia hadi saizi.
Ehe. Ehe.
Niko na wale wasee nikipost kitu ni mtu wa kwanza, akina Hilak Star pale, akina Chombo Young Star mazee wamenishikilia, unajua.
Lazima. Hata mi hukufollow ni ile tu like huwezi jua.
Yeah. Wasee wanifuatilia wengi chini ya maji.
Ehe.
Yeah.
Anyway, nimependa venye unasema uko na hiyo passion ya music, bongo. Lakini unajua kila mtu akianza kitu kuna kuanga na ile inspiration nyuma yake. Unaona? Unapata mimi kama Rody B nimeamua nilianza muziki kwa sababu ya nani? Maybe ninaimbia familia yangu ama kuna hii nilipata hii heartbreak.
Ndio hiyo. Ama mtu anaingia kwa mziki juu atakuwa msanii, mademu akuje.
Ehe. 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 So niambie inspiration yako ni gani ndio uanze muziki?
Yeah. Inspiration yangu kwa mziki, first siwezi sema sikuwa nataka nikuwe hapa, but sasa mziki ndio ilikuwa option.
Mhm.
Yeah. Mi nilipita after nimemaliza form 4 pale, niliperform fiti, kifamilia kidogo nilitoka.
Aha.
Okay, saizi naweza sema mi ndio breadwinner kwetu, but sasa hizo enzi nikijaribu kuangalia hakukuwe na kitu kule, so ikabidi nimerelax niingie kwa mziki.
Mhm. Masomo imetulia kidogo.
Mziki naifanya sasa like, sijui niekeaje.
Yeah.
Okay, mziki sasa ndio main, like mziki mimi sasa ni mziki, sifanyi mziki juu ya mambo nyingine ati oh nini naifanya mziki kuelimisha.
Ehe. Ndo main sasa. Mhm.
Yeah.
Mhm, mhm. Yeah, to educate the jamii manze. Na video ni nzuri, unajua haukuwa na ile motisha ya kuelimisha wa jamii through your music. Unapata like hata sisi pia the audience wenye tunaisikia tuna feel like it's natural inatu center sisi.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ehe. Pia tukiendelea manze, unajua lazima kuwe na maside hustles.
Yeah.
Wewe unapiga full time music ama?
Naweza sema music kidogo kuna vile nimejigawa.
Mhm.
Music ni full time. Juu hadi kwa keja nimemedi hivi, kamelody kana kam.
Full time? Uh-huh. Uh-huh.
Yeah, so kidogo naweza sema nafanya music, but sasa juu sijaanza kulipwa ama bado sijaanza kupata ile amount ya kuwa stable.
Yeah. Uh-huh. Yeah, kwa stable, yeah.
Mi ni photographer bado.
Ah.
Nafanya shughuli hapa tu tao.
Wewe ni kameramani?
Hapa mi ni cameraman hapa CBD. Pale City Hallway mbogi yangu pale mazee, big up tu sana.
Yeah. Eh, manze. Ah, hiyo ni fit.
Mbogi yangu akina Wash.
Unajua music na photography pia inaendana.
Hey, inaendana.
Inaendana na lakini sikujua ni kameramani manze.
Mi ni cameraman, tunajituma.
Mhm. Hata mimi nishaifanya kama kameramani manze. I understand manze, iko fiti.
Hey, big up tu sana. Tunajituma kila Sunday ukikam like strict, like nakuanga kila Sunday tao ukikam au utanipata.
Ehe. Tao. Aha. Mhm. Ah, lazima nitakupata.
Fika tu pale City Hallway pale KICC.
Mhm.
Kusema unataka kuona msanii utaletwa of course.
So nikifika tu hapo niseme tu mimi nataka kuona msanii.
Ama useme Msakuru mzee ama Umusani.
Msa.
Ndio hiyo hiyo.
Oh, Musa niko sawa.
Yeah, unanijua hivyo.
Ehe, ehe.
Yeah.
Sasa is there any challenge unapitia? 'Cause unajua niko sure kubalance kwa kameramani na pia manzee and music, I know there's a very big challenge hapo unaipitia. Ama wewe huna challenge yote?
Challenge ni mingi ground bazoo.
Eh? Hebu tuambie manzee.
Hey, challenge ni most first and foremost ni pesa. Pesa ndio ya kwanza.
Pesa, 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 pesa.
Juu bila pesa
Mhm.
hata singekuwa niliingia. Like pesa ndio challenge ya maana.
Aha.
Alafu pia tukuje mafans kwa ground bado sija pick vile vizuri.
Mm, mm, mm.
Bado wanajaribu kuonjaonja maji.
Yeah.
Yeah.
Unajua mayouthman wengi wanakuanga na that na ideas, ideologies mingi ya kuomoka, lakini shida inakuanga ni hiyo foundation manzee.
Manze ideas ziko mingi kwa ground. Kwanza ukiingia ghetto, ai,
Mingi, lakini foundation ya pesa. Kwanza ghetto, unajua mayouthman wengi wako na ideas mingi. Shida ni hiyo foundation, nani atakushikilia?
inabidi tu sasa wanaingilia miadarati. Lakini sasa mi kitu naweza sema, kama ni chali hapo nje, kama ni boy, girl child hapo nje, au usiingilie miadarati manze.
Miadarati. Mhm. Mhm. Is never the best option.
Miadarati is not best option.
Utaumia tu at the end.
Utaumia bure. Yeah, utapata huu unavuta fegi pale, figo zimeingia ingia.
Mhm. Manze, unaingia addiction hapo hivo, unaenda kuibia mtu and unapigwa, unaendanga tu hivo.
Ndio hiyo. Tena uingie rehab. Ndio hiyo. Challenges ni most kwa ground.
Most, I know.
Sasa na hii sekta ya photography, nimesikia umesema uko pia kwa photography.
Yeah, niko photography.
Is there any challenges unaipitia kwa hiyo photography ama hiyo iko tu soft manze, soft, eh?
Of course challenge ni mingi bado kwa hiyo sekta, tuko wengi CBD.
Aha. By the way, watu wako.
Yeah, tuko wengi. Si ati oh, tuko wengi kwa ubaya, kila mtu anatafuta. Hapo ndio penye mayouth waliona okay, tunaweza ingianga hivi.
Kila mtu anatafuta. Aha.
Na mi nashukuru sana kwa gava kutupatia hiyo chance. Yeah.
So meaning wewe umesema unafanya hapa Nairobi. Meaning the county government of Nairobi, hakuna mahali wanasumbua the photographers ama ilikuweko?
Kitambo ilikuwepo.
Ilikuwa. Okay.
Kitambo CBD ungepiga picha msee.
Ehe.
Ah, yeah.
Unaenda kutoa kamera hivi unabambwa, eh?
Kanjo wanakuanga rada. Hey, lakini siku hizi at least, but kidogo juu tukimisbehave tutatolewa.
Siku hizi. Okay. Okay.
Tukimisbehave tutatolewa. Ni ile tu protect kazi zetu hapo nje mazee. Hapo hiyo ndio shamba msee. Ukisema unaingia job ukiwa mavitu, unajibu client vibaya, Unatuharibia si wengine.
Ah, inakuwa ngumu. Yeah.
Na hapo hapo hiyo street hapo ndio penye natoa do unaingia studio, hapo ndio penye natoa do za luku, hapo tena ndio bado natoa pesa za kulipa keja. Maanake Nairobi huku si kwetu.
Huku si kwetu.
Ndio hiyo.
Unajua tenant, we kama tenant naye ukisipolipa, caretaker hatataka kujua.
Hey. Hey.
Hata hautatolewa tu.
Pia yeye akomboka, alijenga ilipwe.
Pia akomboka man, akomboka, ameandikwa yeye pia hapo na landlord nini, naona.
Yeah.
Na pia hapo naye kusema tu kweli, mimi hata kama mimi ni client wako nikuje nataka picture na umelewa, inakuwa ngumu.
Naona
Trust. Na mimi kwa akili yangu nitajua ni maphotographer wote.
ndio hiyo.
Eh.
Yeah.
So one advice kwa hao maphotographers manze, linda kazi yako sababu wewe ukiharibu ni wote.
Si
Waswahili wanaisema samaki mmoja akioza na mtungo wote pia.
ndio hiyo, ndio hiyo.
Eh, side moja ya samaki ikioza, samaki yote itaenda ioze.
Taribika, yeah.
Na sasa hii photography manze, hii photography unaifanya kama passion. Umesema music pia ni kama passion. So photography pia ni kama passion ama tu hiyo unaipiga tu?
Kusema kweli, ndio niingie kwa field ya photography.
Aha.
Mi sijai ingia shule yote. Sijai, like nilipewa tu kamera, wewe ndio hii piga picha. Hivyo like kukuwa na hiyo passion ya kutaka kujua. Saizi nafanya, kuna wale wanani rank my Sunday customers wanani rank sana. Yeah, nafanya kazi safi. Yeah, na najitambua pia.
Unajua maGen Z wengi na mayouthman wengi sahii wanafanya double task. Unaiona aje? Inaweza affect mtu kinini kweli? Like unajua ukiangalia the likes, sisemi ni wote like, but millennials unapata mtu akifocus kwa kazi moja ni moja hadi mwisho.
Ah,
But naona maGen Z na mayouthman wamekuja na idea ingine different.
ndio hiyo.
Mtapata mtu anapiga mboka kaa tatu.
Ndio hiyo.
Ina affect, unadhani ina affect nini kweli? Ama it's just iko fiti tu?
Ah, hiyo ni kukuwa versatile.
Okay.
Like kama huku kumeelemewa, kuna option the other side. Mi naona iko sawa. Mi sidhani kaa inaweza affect. Ndio hadi na wish nipate mboka nyingine niachane. Like weekday napiga hiyo mboka, then Sunday niko streets.
Aha. Aha. Aha.
Yeah.
Najua kuna story fulani hapo hivyo, rafiki yangu aliniambia ati yeye ameandikwa kazi, after mwezi mmoja aka left. Yeye alikuwa kwa hiyo kazi anatafuta pesa ya kununua iPhone. Wakati alipata mshahara ya iPhone aka
Hiyo ndio situation ya ma Gen Z huko nje.
Ehe.
Mtu akitaka kitu akishapata, anaingiaingia.
Akishapata, Na wapendi kupigiwa kelele na bosi.
Ah, pressure. Sasa unajua hiyo ni generation imemedi tu.
Ah,
Utamwambia ndio hiyo.
but bosi wangu mazee, hiyo si yangu. Si uone hii video alafu ukasema huyo jamaa, mi siwezi toroka, mimi I'm here to stay, eh?
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Napenda hiyo, napenda hiyo. So na the government ya Kenya, national government, does it support the young artists wenye upgrowing artists wenye wanakuja?
Ah, hiyo motion tulikuwepo mara siku nyingine pale NTV. Waliuliza the same same. Mimi nafika kule napata wanasaidia, but sasa hatujaionyeshwa jinsi ya vile hiyo gava ina come up, inafika hadi kwa ground. Though kuna nini mingi sana. Mimi siwezi sema gava haijanisaidia, washainisaidia. My MP Kolomani, Mr. Bernard Shinali ndio alinisimamia nikatoa certificates zangu shule after nimemfanyia doba.
But sasa unajua, okay.
Alafu tukikuja hapa Nairobi, Geoffrey Mosiria ashainilipia studio.
Aha. Walai.
Yeah, ashainilipia.
Huyu Geoffrey Mosiria moja tu.
Alinilipia katibu mkuu alinilipia mara mbili, but sasa kidogo maproducer wakaona kijana anaingiaje studio bure jo.
Katibu. Okay. Bure.
Yeah, so hizo doba ziliholdiwa, but naweza sema
Aha. But unaona wewe you are lucky, sababu ulifanya mziki then ukasaidiwa na MP. But sasa kuna wale Wasanii wengine pale ghetto, ma youth man pale ghetto, unaona? Hawana hiyo uwezo wa kupatana na ma MP. Una wa encourage aje? Waendelee kujituma aje? Wapatane nao ndo wasaidiwe.
Unajua sasa mimi ndio wakuje wanijue niko hapo, eh. I did something.
Yeah.
Yeah. Kwanza ule MP nilimfanyia doba. Nikapost, mafans wangu wakaipeleka, wakaipeleka. Nikapata siku moja natafutwa na rafiki yangu ananiambia, "Oi, hebu ingia WhatsApp." Kufika huko, kwa click DP MP, kaambia, "Hello, nimeona umefanya kazi safi. Unataka nikusaidie aje?"
Okay. Hey. Kijana ukajibonga.
Mimi nikakumbuka mazee jo hapo shule Fiareas jo.
Napenda hiyo, ulifikiria masomo kwanza.
Kasema, "Oe mazee, nisaidie tu tujue vile inatoka juu hapo mbeleni nitahitaji zile stakabadhi."
Yeah. So meaning after we kuipost online ndio alipata.
Eh, alipata online.
Meaning social media kuna venye imesaidia wasanii vibaya sana.
Social, kwanza Facebook. Hey, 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 hey. Tafutana tu na marafiki pale, nyi fanya kitu safi, usidiss mtu, just do your shit. Na ni hivyo, onyesha hiyo talent yako pale.
So ni kujituma tu na kupush push tu manze.
Ni kujituma tu hiyo design. Tumia kitu uko nayo, usingoje unataka kutumia wenyewe. Obvious utanyimwa. Tumia kitu uko nayo, use the resources that you have first, ndio uanze sasa kutafuta hizi zingine.
Basa shida ni hii, si kila youth man ako na simu, man. Kuna wale wenye bado hawana simu, watapost aje? Online, watapost aje?
Ndio hiyo pia.
Unaona?
But huwezi kosa rafiki, jaribu tu, unajieleza. Obvious lazima kuna ule rafiki mmoja na kusupport, hata kama unafanya kitu kitu haeleweki, lazima anasimama na wewe.
Yeah. Lazima kuwa na foundation hapo.
Ndio hiyo. Yeah.
Napenda hiyo. Unaweza ambia wasanii nini hapo hivyo? Wale the upcoming artists. Unaweza waambia nini?
Upcoming artist hapo nje mazee, kitu ya kwanza ni tupunguze pressure. Pressure ni mingi sana. Yeah. Nakumbukanga hizo enzi nikianzanga mazee, nilikuwa naingia kwa msanii mwenye ashajitafuta kwa hapo juu. Na mDM mazee, nakulwa tu scene. Ma blue tick tu, ma grey.
Blue tick. So imegeuka from demu wako kupea blue tick to
Hey, na simp hapo hivyo upewe kikolabo, lakini wapi.
Ayo wapi?
So tuache pressure mingi tukiwa hapo ground. We jitafute kwanza. Kitu ya pili mazee, not kitu ya pili, kitu ya kwanza, sorry, eka God mbele. Yeah.
God mbele.
Eka God mbele, usisahau God.
Kumaanisha au wasanii wenye washakuwa hizi pia upcoming collab yoyote, ama unajaribu kumaanisha nini, kaka?
Okay, kimimi naweza sema juu nimeangalia, nikianzianga pale nilikuwanga na ngoma moja.
Moja.
Una approach msee, unamwambia, "Oe, niko na hii," anakuuliza, "Okay, umefanya?" Unamwekea link, anakuambia, "Mazee, jikaze jikaze, ukifika pale nitakusaidia." Lazima waone kitu unafanya. Like tuseme for example, siwe ni photographer for example, uko na company yako na kidogo kuna ule boys ameshinda kilia umwajiri kazi na hujaona kazi yake vile anafanya, si lazima kuonyeshe kitu ana unakuja na nini, kitu kaa hiyo sasa.
Yeah. Yeah. Unataka nikupee, wewe unakuja na nini? Ati Jared nianze nisaidie na 10 bob. Uko na ngapi wewe nikusaidie?
Ndio hiyo, huwezi kuja mikono mitupu.
So So wasanii wenye wanakuja wajue manze sio tu kusaidiwa, uko na nini kwa mkono?
Kuna nini first hand?
Kwa mkono ndio usaidiwe.
Yeah, ndio.
Na niko sure kuna challenges umepitia kwa both usanii, photography, yote.
Challenge ni mingi.
Hebu zitaje tu ndo tujue.
Challenge ni mingi. Kitu ya kwanza kuachwa, nimeachwa na wasichana wengi. Juu okay, hakuna ule msichana mwenye ataona uko tu pale unashindanga umeimba, hakuna place unaenda.
Ukiambiwa escape the matrix, wewe bado una focus kwa wanawake tu.
We bado uko tu hapo. Kitu ingine pia apart from hiyo, wazazi pia kidogo ndio wanikubali, ilichukua muda. Nini, jamii wakiona umeanza kuimba, wanaona, unajua kitambo musicians walikuwa believed, hawa sio wameingia Illuminati, hawa se wanatumia sijui nini, bangi, mihadarati.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli. Especially
So jamii nakutenga manake wanaona wewe kidogo una nini, sijui niweke aje, umepotoka.
Yeah, naelewa.
So unajua nini, like mtu akigrow, hata au tukisomanga, so ulikuwa unauliza when you grow up utakuwa nani?
Especially a doctor.
Ilikuwa
Bro, kwanza mimi nilikuwa nataka kuwa pilot, sikudanganyi.
hakuna mtu ashaitaja nataka kuwa msanii, unaona?
Aya ya pilot.
Hakuna mtu ashaitaja, sorry, kuwa msanii.
Kuwa msanii.
Yeah.
Naelewa. Lakini we pia imagine, unajua the reason why wasanii wanakuanga wamechukuliwa, oh, ni career mbaya. Kwa unapata most of the hao wasanii wanatoka kwa zile familia za ki religious families. Alafu unataka kuambia pastor, babako mwenye ni pastor, ati, ah, ni aje daddy, mimi nataka kuwa musician. Anakuona like wewe hauko serious, nimekupeleka 4 years ukasoma high school, university, alafu unataka kuja kuniambia ati unataka kuwa msanii.
Same same ilikuwa kwangu. Mimi nimelelewa kwa kanisa. Sundays we used kwenda church. Sasa Wakati ambapo mzae alisikia na kuwa msanii, naweza sema alinisupport cause my dad alikuwa na ile like tamaa fulani ajulikane, but sasa kumanage jua kujua msanii anafanya aje.
Yeah. Okay. Akasema kupe hiyo platform sasa wewe ushine.
Amenishikilia mkono sana, namshukuru Bi David, bwana, sorry, Bwana David Arunga penye yuko manze, big up tu sana.
Yeah, okay.
Ah, yes, son. Yeah.
Kwa hizi challenges zote, have you ever come to that point ukasema manzi, nimepita hizi mashida from kanjo kushika kwa photographer, umekosa fans, musician. Ushaifika tu chini useme tu, manze, mimi kama Rody B manze, na I'm giving up. Mimi nime give up.
Nishaifikia hiyo state, lakini sasa ukijaribu kuangalia penye umetoka, ukiona youth ana give up, hiyo ni first failure. Kitu umeanzisha ni best tumalize hata kama kuko aje. Heri ukufie kwa njia ukijaribu. Kwa wili wataandika alijaribu rather than alianza akaacha.
Alijaribu. Napenda hiyo.
Yeah.
So tukienda kumalizia, juu napata director ashaniambia time kidogo. Tukiendelea kumalizia, kuna kuanga na segment yetu ya quick fire. Yeah? Ya game hivi.
Yeah.
So nakuuliza maswali unachagua. Eh? Music or photography?
Music.
Eh?
Music.
Studio or stage? Studio or stage?
Stage, stage.
Studio hapana.
Ah, studio. Stage iko sawa.
Okay, morning or night?
Night.
Okay, fame or money? Hapo fikiria kwanza. Fikiria hapo, fame or money?
Or money. Money. Juu fame inakuja na mambo zake. Money, yeah.
Okay. Oh, umesema fame. Umesema money.
Nimesema money, yeah.
So hutaki kujulikana. You feel like
Ukiwa na pesa utajulikana.
sawa sawa.
Yeah.
Camera or microphone?
Mike.
Mic. Favorite Kenyan artist wako?
Tuko na kiburi tukaya Pozze hapo juu.
Wewe ni wale wapoze.
Pozze tu nayo nayo.
Ni sawa. Haya, mwisho kabisa, dream concert venue unaweza taka ikuwe gani?
Dream concert.
Concert yako hivi?
Ni hadi ya watu wa Safaricom wakinichukua naweza sikia fiti sana. Yeah.
Sawa sawa, tukimalizia, where can people find your music and photography work? Wakitaka kukupata manze hapo online, wanaweza kupata aje?
Tukianzia na music, kila platform, tukianzia pale Spotify, yani streaming platform tu zote penye msanii yoyote yako ni Rody Boy 037 Official, RODY Boy 037 Official, kila place, tukianzia na YouTube. Tukikuja kwa photography ni Omusanii Graphics, ama unakuja CBD pale City Hallway pale KICC, ulizia tu msanii, wanakuleta kwangu.
Okay. Lazima nitakuja. Hapo lazima nitakuja nikutembelee ndugu yangu.
Yeah.
Tukimaliza, do you have any project, upcoming project yenye uko nayo hapo kwa archives?
Project ni mingi. Kuna hii project fulani na come, I'm working on it, inaitwa Usiavie.
Usi?
Usiavie.
Okay.
Tumefikia wale madem mnatoanga ball. Tumefikia.
Abortion is a crime.
Abortion is a crime.
Napenda hiyo. I'll be the first manze kuisikiza.
Ndio hiyo. Na ina come in 2 weeks time itakuwa isha drop.
Wache na last message yako hapo hivyo.
My last message ni trust the process, mwamini Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakuwa poa.
Na hiyo wasanii umesikia kutoka kwake manze. And remember, this is the center of the youth voices. Stay tuned, subscribe, follow, share. Ensure like umeshare this video to more audience ndio wao pia wapate that message yenye msanii mwenyewe amewaambia hapo hivyo. Until next time guys, peace out.